Masanja Television, we do gospel.
Bwana, asante sana mtazamaji wa Masanja TV ambaye unaendelea kutazama vipindi vyote vinavyoruka hapa hapa, na nikukaribishe tu kwenye kipindi cha Gospel Fresh. Kama unavyofahamu kila siku Gaziko Junior, mkatabangu mimi na wewe ni mmoja tu, kuhakikisha kwamba nakupatia zile stories, interview pamoja na update kutoka kwa waimbaji mbalimbali ambao wanaofanya mziki wa gospel. Leo bwana, nimebahatika kutembelewa na moja kati ya vijana ambao wanaofanya fresh sana katika mziki wa injili kwa sasa hivi, wanaitwa Blessing Gospel Singers, lakini wenyewe wanajiita Blessing Singers, au sio? Inakuwaje mazee?
Safi safi.
Shwari.
Mungu ni mwema.
Babu ni aje?
Fresh.
Poa. Kwa faida tu mtazamaji wa Masanja TV, japo kwa ufupi tu kwa nihitaji ili labda kufahamu majina tu moja moja, kwa sababu wengi tunawafahamu kama kundi. Karibu.
Ya, mi jina langu naitwa Vedasto Hans Kilembe.
Huku
Cosmas Hans Kilembe.
baba mmoja mama mmoja, right? Poa. Bwana, tumeona track mpya ambayo mmeachia video ambayo umefanya na Walter Chilambo. Hongereni kwanza, kazi nzuri, lakini pia tulikuwa tunahitaji sasa kufahamu kwa nini mliamua kufanya kazi na Walter? Nani msemaji?
Tuliamua kufanya kazi na Walter, kwanza ni chemistry nafikiri. Mwanzo tulivyokutana, kwa sababu ule wimbo tumefanya kama miaka miwili nyuma.
Audio.
Yeah, audio tulianza kuifanyia Arusha. Tulikutana ilikuwa kwenye tamasha na ile tulivyokuwa pale na nini tukaona chemistry ziko sawa na nini, kwa tukaamua kukaa kutengeneza kitu.
Sawa. Mmesema kwamba kwa ajili ya chemistry ambazo zinazoendana kati ya kwenu pamoja na Walter Chilambo ndio maana mkafanya kazi na Walter Chilambo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho siku hizi tumekuwa nacho. Tunaona kwamba mwimbaji labda anapotaka kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine huwa anamtumia mwimbaji ambaye amesha advance, yani yupo juu kidogo. Kwa hii nayo haikuwa sababu ya kusema labda ndo ipelekee nyewe kufanya kazi na Walter.
Sidhani kama ilikuwa sababu, kwa sababu tulivyokutana pale tulijikuta tu tunapendana ile kwanza yeye alitengeneza biti fulani hivi akatuita. Akamwambia jamani kuna biti huku njoni. Kwa tukaenda tukaifanyia kazi, kwa naye akasema, tukasema wewe itakuwa vema kama nao tutaweka chorus. Kwa akaweka chorus. Kwa kitu kikatoka kama hivyo.
Okay, sawa kidogo, sorry. Ile tulifanya, mimi sidhani kama Walter alikuwa tayari ni mkubwa kwenye gospel. Yeah, kwa sababu tumefanya hata kabla hajatoa Only You. Yaani tumefanya ni Walter yupo ndio tunamfahamu.
Alikuwa ameshaachia project ya Asante ama bado?
Asante alikuwa ameachia. Alikuwa ameachia Asante, ameachia nafikiri alikuwa na nyimbo kama tatu. Lakini ilikuwa si tunajua wote Only You imekuja kumweka juu zaidi, si ndio?
Yeah, inajulikana.
Kwa kabla hajaachia hata Only You. Kwa hiyo tulianza naye huko hata kabla hajawa producer ule anajua sana. Kwa kiufupi nyimbo yetu pia ilikuwa inampa ufundi.
Sawa. Audio umeifanya kama miaka miwili mmesema nyuma. Video mmekuja mmeifanya mwaka huu. Nini hapa katikati kilichokuwa kinatia kiwingu?
Tatizo nadhani ni umbali. Baada ya kufanya ile audio, kwanza audio yenyewe hatukuimaliza Arusha. Kwa hiyo tulipokuwa kule akaja Eda, ikawa ngumu. Kwa hiyo ule umbali wa kule kuja huku ikawa ngumu. Kwa hiyo ikatubidi si tuendelee na shughuli zetu kule na aendelee na shughuli. Kwa hiyo ikatokea bahati nzuri yeye mwenyewe akaa tukiwasiliana, sasa bwana kama itakuwa vema kama mtaweza kuja huku itakuwa vizuri. Kwa mimi kwa sababu tulikuwa na project pia ya kuja huku, kwa ndio tukaja sasa mwaka jana nadhani.
Sawa wanangu, mimi nataka tuambizane ukweli tu, yani tuwe wawazi tu. Kwenye mara nyingi tumeona baadhi ya ambao wanajiona kwamba ni mastaa ama sisi tunachukulia kuwa ni mastaa kwenye gospel, hata kwenye Bongo Flava. Kwenye audio waga mnaga shida kufanya, si ndio? Ni issue tu ya beat limegongwa kaingiza vocal, balaa inakujaga kwenye video. Ni changamoto gani ambazo mmekutana nazo wakati kwamba mnaanda, yani zile, yani kwenye zile harakati za kufanya sasa video, mivimbo nini?
No, tukisema vivimbo tutakuwa tunakosea. Na changamoto zilikuwepo kweli, lakini changamoto za kawaida kwenye ratiba kama tunavyojua tayari ni mtu ambaye ni mkubwa tayari, kwa mialiko ni mingi. Tunaweza tukawa tumearrange tufanye wiki hii, lakini wiki hiyo na mwaliko. Kwa hiyo hizo zilikuwa changamoto hiyo, yani kuchelewa kwa sababu ya ratiba kuingiliana. Yeah, nafikiri ndio hizo tu, lakini kuvimba kama kuvimba basi angetuvimbia tangu mwanzo. Sisi tuna rekodi audio na tuna rekodi, yeye ndo producer, tunarekodia kwake. Nakumbuka tumekesha tumelala kwake, kamwacha mke wake kitandani, lakini Tunarekodi naye tumekesha. Kwa hiyo ingekuwa mivimbo ingekuwa mapema, lakini nafikiri ni ratiba tu.
Mwanangu, hebu njoo tusemezane, asema bwana. Huyu unaona anazunguka zunguka sana. Kuwa mwazi mwanangu, funguka. Challenge ilikuwa wapi wakati wa kushuti? Kwa Walter.
Mimi sitaki kwenda mbali sana na huyo, lakini naweza nikasema kwamba challenge ilikuwepo kubwa sana. Hatuwezi kujua kama ilikuwa mivimbo au ni nini. Sometimes alikuwa na
Hapo mimi ndo napataka. Sasa wewe ndo mkweli, wewe mwenzangu, twende.
ndo nataka niweke wazi kwamba hatuwezi kujua. Sometimes alikuwa kawasiliana tuka-arrange ili wiki tufanye video, ikatokea mambo tu ambayo hayaeleweki. Anaweza kuambia bwana na nani labda na project hii au kuna kitu hiki kinahitajika hivi. Kwa ule uwezo wetu tuliokuwa nao tukawa tunaona tunashindwa, kwa ikawa tunakwama.
Yaani ngoja, mmeshavunja ratiba kama mara ngapi za kushuti?
Video ilitakiwa tushuti tangia mwaka jana mwezi wa 12.
Mwaka jana mwezi wa 12, ikaja ikashutiwa mwaka huu mwezi wa ngapi?
Mwaka huu mwezi
10.
Kwa hiyo ina maana miezi yote ni hapo yote mnazungushwa ratiba nini eh?
No, si hapana, kuna wakati tulistop tukawa tuzungumzie tena video. Na
Baada ya kusumbuliwa sana hapo. Ah, si ndio?
sawa, ngoja niliweke sawa sasa. Hii kama alivyosema mwaka jana mwezi wa 12 itakiwa tushoot. Ilikuwa ni director mwingine sio huyu. Na nafikiri ni wao yeye na director ambaye tulikuwa tushoot naye pia chemistry hazikuwa sawa.
Aha.
Kwa changamoto
Sawa, hapo sasa hapo naanza kupata picha. Kwa hiyo ina maana huyu director huyu mmefanya naye kwa sababu kwamba yeye na Walter kwamba wanaiva.
nafikiri hivyo, kwa sababu pia sisi tulikuwa tumfahamu director huyu, lakini yeye baada ya kukaa bwana, tunajua tulichukua muda mrefu kutoka mwezi wa 12 tulivyoacha kuzungumzia video, tukafika ilikuwa mwezi wa 8 tulimtafuta bwana, tunaona kuna haja ya kufanya ile video. Akasema sawa, tukae chini tuzungumze tujue tunafanyaje. Umeona? Basi tukakaa tukazungumza, akasema bwana kuna director mkali na nini, sasa tukafanya naye. Kwa hiyo yeye ndo akamtafuta director, yeye ndo alifanya connection zote za director, sisi tumeenda kujuana na director location. Kwa hiyo tulikuwa tufahamiani hivyo.
Wanangu madirector mnaua game. Yani tuzungumze tu ukweli. Bwana ukiletea vichwa hapa vitatu na kupatia ofa ya video ya bure wanangu tuishi hivyo. Poa, sawa. Tuje tuzungumzie sasa baada ya video kuachiwa tayari tumeona video imekuwa ina power ya kutosha. Mnahisi nini nguvu ya wimbo kutembea kiasi kile? Kwa sababu tumeona wimbo umepata viewers wengi, watu wameufahamu. Ni jina la Walter ama jitihada binafsi ya mwanangu Tulia? Twenzetu.
Hatuwezi kusema jina au jitihada, ila tunaweza tukasema pia kibali. Unajua kitu ambacho Mungu ametupa, alichotupa Mungu, naamini kimethibitishwa madhabahuni, na ni kweli ndivyo ilivyo. Sasa Mungu kama amethibitisha hiki kitu, kwa naamini yeye pia ndo anatusaidia. Tukisema kwamba jina la Walter, sidhani, kwa sababu Walter hajauposti mpaka leo hii.
Kwa nini?
Yuko kwenye project zake na yeye alikuwa na yeye, tulitoa wimbo kama siku mbili nyuma naye akatoa kwake mbele.
Project zake na maana hakutoa taarifa mapema kabla hamjaachia nyie, ili kwamba mkae mkijua kama ili kwamba muangalie kama mnaweza labda mkasogeza mbele ili kunani kuweka mambo sawa.
Mwanzoni wakati tunataka kutoa video alituambia, akatuambia kwamba bwana, inabidi tufanye video mapema kwa sababu nina project ya kutoa video mfululizo. Tukaambia sawa. Kwa hiyo tulivyoshoot hii hatukupewa taarifa sasa kwamba lini anaitoa ya kwake. Ila sisi tulimwambia bwana, siku fulani tutaitoa. Lakini yeye pia hakutuambia kwamba siku fulani ataitoa. Kwa hiyo sisi ilivyofika hatua ya kutoa huu wa kwetu, baada ya siku mbili ndo akatoa kwake naye.
Kwa hiyo mwanangu, kwa kifupi tufanye kama Walter amewatelekeza hivi. Ah, si ndio hivyo?
Usitake nijibu kwa kifupi mzee. Kwa hiyo unajua mimi natambua hii ni kila mtu anafanya kazi ya Mungu na kila mtu kaitwa kwa namna yake. Kwa hiyo yeye aliplay part kwa pale alipotusaidia, tunamshukuru. Na si hatukuona haja sana yeye kuposti sana kwamba ndio eti tunaumia tunafikiria kwa nini hajaposti, hapana, kwa sababu tunajua naye anafanya kazi anaza kwake pia. Naye pia na ratiba zake. Sisi tulikuwa tuna ratiba yetu naye alikuwa na ratiba kwake. Kwa hiyo mimi sioni kama ametutelekeza, huenda atakuja kuposti siku, kwa sababu yeye ndio producer, studio ya kwake.
Kuna siku
Lakini muda si unazidi kwenda, wiki sasa tangu kazi iachiwe, mtu kila siku unajua kimekuwa kama kilio cha kuku, yani kila siku anaambiwa kuku, unajua kila siku kuku anataka kunyonya, afu mamake anaambia utanyonya kesho, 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 afu siku zinazidi kwenda. Okay, anyway, mwisho wa siku iko hivi, mnahisi kwamba kuna nguvu gani endapo wote atakapoposti kazi itaboost zaidi ama kuna kitakachotokea tu abaki tu avunge hivyo hivyo?
siwezi kumwambia vunge, yani ni inaweza katokea nguvu, yani inaweza katokea kaboost ama isiboost pia, kwa sababu kila kitu anaachilia Mungu, unajua Watu wakiamua kufuatilia kitu watafuatilia. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kusema siposti kwa sababu mtu yeyote anaweza kaposti na ikaboost, awe na jina siwe na jina. Hicho ndo ninachokiamini, kwa sababu hata siwe na jina na watu wake pia.
Poa, fresh wanangu, mimi nawashukuru sana kwa time yenu ambao kwamba tumepiga hizi stories mbili tatu, labda kama kuna lolote la ziada hivi la kumalizia, tuanze upande huku kwenye neno.
Cha kwanza tunashukuru wapenzi, mashabiki wetu ambao wametusapoti kwenye huu wimbo. Tunaona kitu kinafanyika kikubwa, hata watu ambao hatukuwategemea wanafanya kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Zaidi tunaomba tu wazidi kututia moyo, kikubwa kuombeana katika hii kazi ya Mungu.
Fresh upande huu.
Mimi pia niwashukuru sana ambao wanaendelea kuitazama nyimbo yetu na kusubscribe kwenye channel yetu. Nafikiri waendelee kutufuatilia zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram Blessing Singers, watu follow pale, wataendelea kupata habari zetu zaidi na zaidi, na YouTube pia kama Blessing Singers wakasubscribe, waendelee kutazama na ambao hawajatazama bado video, ni video nzuri, naamini wataenjoy.
Bwana, asante sana mtazamaji wa Masanja TV. Video ambayo tunaizungumzia hapa inaitwa Bila Sababu. Unaweza ukapita YouTube ukaandika tu pale Blessing Singers, ikatokea video, bonge moja la video, bonge moja la chupa, alafu kila kitu kitakuwa kiko bam bam. Bwana, mpaka next time, Gazuko Junior, barikiwa.
Masanja Television, we do gospel.